Mara kupiwa IEBC, kapitia mateso IEBC. Wobe haye, wobe haye. Chebukati dadi, former chairman ya IEBC. Chebukati, familia yako meacha wapi? Familia yako Chebukati meacha wapi? Pini ya mupesa meacha wapi? Pini ya mupesa Chebukati meacha wapi? Hata kiara yenyewe ulikuwa nayo kwa kichwa ilikuwa clear, very smart. Mzee alikuwa mtulivu sana. Wobe Chebukati dadi, Chebukati dadi, salimia Kibaki, salimia Kenyatta, George Saitoti, salimia Chode, Babu Oginga Odinga, Chebukati dadi, salimia Magoha, Mutula Kilonzo, Chebukati dadi, Chebukati dadi.
Alright, ni wana Yuka Prime Pictures wanakuletea check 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 check. Alright, na ikiwa ni kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa hii sinema,
Continues to
tunakuingilia hadi upande wa Northern America.
To help stop the
Upande wa Northern America kuna ugonjwa ama virus ambayo imetokea, mtazamaji, na hii virus ikishika mtu, mtu anauma mwingine na wewe ukiuma mwingine unakuwa huyo mwenye umeuma anakuwa affected. Hadi serikali ilituma drones zenye hazina marubani.
Nationwide.
Kumbe drones kutumwa zilienda sehemu ya Virginia ikatekeleza mauaji ya ajabu.
The treatment unit.
Drones zilipofika kule
The CDC.
hadi president wa United States Barack Obama, president wa Amerika Barack Obama aliweza kutoa sehemu ambazo wakatenga sehemu na ambazo hao watu ambao wako affected watakuwa wakikaa. Ile sehemu ikajulikana kama Zombie Estate kwa sababu ilikuwa sehemu ya Virginia, ikaitwa Virginia Zombie Estate. Sasa wenye walipelekwa upande wa Virginia Zombie Estate ni watu ambao walikuwa affected na hiyo ugonjwa ama virus. Lakini hata baada ya madaktari kufanya uchunguzi zaidi zaidi ya zaidi, ugonjwa haukupatikana dawa ama kiini chake. Wacha tuchomoke ara hizo mtazamaji, tukuingilie Sugar Grove. Hapa ni Virginia. Upande wa Virginia kuna sehemu ambazo zilitengwa. Hizi sehemu zilikuwa zimetengwa kama quarantine, ili ile virus ikikushika ama ikikupata unatengwa na wenzako. Ukitengwa na wenzako unazidi kusukumiwa matibabu ya dharura. Yaani mtazamaji, ni kama corona. Corona ilipoanza, ulimwengu ulitenga watu ambao wako na huo ugonjwa, ukaweka sehemu zinajulikana kama quarantine. Sasa hii virus watu ambao walikuwa affected walitengwa na watu wengine wa kawaida, ili hao watu wasije wakawa affected na wengine zaidi. Sasa tukichomoka araizi, tunakuja kupata caretaker wa wale watu ambao walikuwa affected na ile virus ambayo ilifanyika tarehe 9 mwezi wa 11 upande wa North America. Sasa mtazamaji, tukiandamana na introduction, kumbuka bado tunaandamana na introduction, ndugu brother mtazamaji. Kumbe kwa wale watu ambao walitengwa ama wale watu ambao walipelekwa quarantine wakiwa na zile virusi, mmoja baada ya mwingine walianza kuuawa wakitupwa, na hatujui ni kwa nini wanauawa wakitupwa, na walipelekwa sehemu wasukumiwa matibabu. Au Regan utampata kwenye hii sinema. Piper kwa jina la Mike utampata kwenye hili sinema, ndugu brother mtazamaji. Karen pia utampata kwenye hili sinema. Darren atakuandalia makubwa kwenye hili sinema. Na tukiandamana kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa hili sinema, ndugu brother mtazamaji, kumbe ile virus ilifanya economy ama uchumi wa upande wa North America ukazoroteka zaidi. Baada ya uchumi kuzoroteka, ikawa watu hata kukula ni shida. The Barn ndio title la hili sinema, kutuonyesha bado tuko kwenye ruti za mwanzo mwanzo wa sinema. Sasa mtazamaji, hapa kuna mwili ambao umepatikana, na huu mwili ni wa mwanadada, sio mwili wa mwanaume. Jamaa wetu baada ya kupata huu mwili akatembea mdogo mdogo hivi, akapata sehemu na ambazo kuna jamaa fulani anagonga gate na anachukua chakula anarusha ndani. Na ukisikia mle ndani nzi wanapiga kelele zaidi. Kumbe mtazamaji, hii sehemu ni ile sehemu ambayo ilitengwa watu wakuwe wakiekwa kama quarantine. Lakini badala watu watunzwe vizuri jinsi serikali ya Amerika ilikuwa imesema, kumbe wale caretakers walianza kuua watu.
Richmond. We have just spoken to Town Sheriff Deputy Benjamin Clarkson, and we have more information regarding the latest murder.
Ya, kuna hapa mwanahabari wa BTV anajulikana kama Melissa Crawford. Melissa Crawford anaelezea vizuri zaidi. Serial killer amevamia upande wa Sugar Grove sehemu za Virginia.
The woods.
Na sehemu za Virginia miili zimeanza kupatikana zaidi.
The killing.
Na miili ambazo zimeanza kupatikana ni za watu ambao wameuawa, na wenye wameuawa zaidi ni wanadada. Na mwanadada akiuawa anapatikana kama sehemu zake za siri kumewekwa kampira fulani hivi. Sasa hapa kuna mwana sheriff. Ule mwanaripota Crawford alikuja kumhoji mwana sheriff, lakini sheriff hakuwa anataka maneno kama check.
Already have the official statement.
Ya, akamwambia nimetoa ripoti tayari, sitaki maswali mengine tafadhali, toka na uende, sina haja na kujibu maswali ya wanaripota tafadhali.
The sheriff's office deal with the investigation.
Yeah.
Where are you from?
What?
I feel like I know you, like we've met somewhere. You were in the army. I used to do pieces on the army.
Ya, ni kama tushai kutana sehemu ya Miami. Jamaa kuona ni kama atajulikana, akapandisha windscreen juu na akagurumisha dinga na akatoka. Sasa mtazamaji, cheki miili ambazo zinasemwa zimetupwa. Miili ni mingi. Hapa kuna caretakers. Hawa ni moja kati ya caretakers, na hawa caretakers waliwekwa hapa wawili, ni mabrothers, lakini hawa jamaa ni kama ule ugonjwa pia uliwa affect, wakakuwa ni kama aina ya masaiko. Psycho, mtazamaji, ni mtu ambaye akili sio timamu. Kumbe kulingalinga hivyo, kuna hapa mwanadada ambaye yuko ama yupo humu ndani. Jamaa akaanza kumpiga viboko za miguu. Sasa mtazamaji, umepewa watu ulinde, unawachokoza wa nini? Na imagine, just imagine, umepewa ulinde watu na serikali itakulipa. Cheki. Kumbe huyu mwanadada jicho moja lishabadilika. Makosa. Umepewa watu ulinde na unapokea mshahara. Ni ya nini unaumiza watu?
Any idea where the sheriff deputy comes from?